Mada nilionayo siku hii ya leo inasema ruka udake muujiza wako. Naomba tuombe. Asante Mwenyezi Mungu kwa neema na fadhili zako kwa kipindi hiki cha siku hii ya leo. Baba Mungu, nasema asante kwa kituo hiki cha matangazo, na neema yako Bwana ikawe juu ya wafanyakazi wote na wenye kumiliki kituo hiki cha matangazo. Wabariki Baba Mungu mtakatifu, kwa sababu wanatoa huduma ya neno lako siku hii ya leo. Mungu mtakatifu, nasema asante kwa ajili ya wasikilizaji ambao wamefungulia kituo hiki cha matangazo siku ya leo na waendelee kusikiliza kipindi hiki. Na Baba Mungu mtakatifu, naomba ukazungumze nao. Wewe uliyesema kwamba mwanadamu hawezi kuishi kwa mkate peke yake, bali kwa kila neno ambalo limetoka katika kinywa chake. Baba, zungumza na kila mmoja. Wewe ndio unayejua haja zao, matatizo yao, magumu wanaopitia na jinsi gani wanaohitaji msaada wako na muujiza wako siku ya leo. Naomba haya yote katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Neno letu la Mungu leo linatoka kwenye kitabu cha Mathayo sura ile ya 15. Mathayo sura ile ya 15 kuanzia mstari ule wa 21. Mathayo sura ile ya 15 kuanzia mstari ule wa 21. Yesu akaondoka akaenda kando pande za Tiro na Sidoni. Na tazama, mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea akampazia sauti akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na mapepo. Wala Yesu hakumjibu neno lolote. Na wanafunzi wake wakamwendea wakamwomba wakisema, mwache huyu mwanamke aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu. Akajibu akasema, kwanza sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Naye yule mwanamke akaja akamsujudia akasema, Bwana unisaidie. Yesu akamjibu akasema, si vema kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Akasema, ndiyo Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani pa bwana zao. Ndipo Yesu akajibu akamwambia, mama, imani yako ni kubwa sana, na iwe kwako kama utakavyo. Binti yake akapona saa ile ile. Bwana asifiwe. Msikilizaji, ninaposema kwamba ruka udake muujiza wako, katika maisha yako utakutana na mambo magumu ambayo ni kama vihunzi, mambo magumu ambayo yatakosesha raha, yatasumbua akili yako. Yesu akuficha akasema kwamba ulimwenguni munayo dhiki, lakini jipeni moyo, kwa maana nimeushinda ulimwengu. Haleluya! Yesu akasema wazi, asema ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, kwa maana nimeushinda ulimwengu. Matatizo yako yote hayamshindi Yesu. Haleluya! Magumu yako yote hayamshindi Yesu. Mumeo anayekusumbua hamshindi Yesu. Majirani wanaokusumbua hamshindi Yesu. Mke anayekusumbua hamshindi Yesu. Hali ya uchumi inayokusumbua hamshindi Yesu. Yesu yuko kwa ajili yako, na alikufa msalabani kuthibitisha jinsi gani anakupenda na anataka uondokane na matatizo hayo. Sasa sikiliza, ili uweze kuruka lazima kusiwe na vitu ambavyo vinakushikilia. Sawa? Ili uweze kuruka wewe lazima uwe huru, kusiwe na vitu vinavyokushikilia. Sawa? Mama huyu anamjia, ana matatizo sio ya kwake mwenyewe, ya mtoto wake. Mtoto anaumwa. Kwa hiyo muombeeni sana watoto zenu. Nyie msiombee watoto wenu, shauri lenu. Muombee mtoto wako anayethamani mbele za Mwenyezi Mungu. Sawa? Ni jambo la msingi sana kuwaombea watoto wako. Hilo la kwanza. La pili ni kwamba unapomwendea Mungu, Mungu anataka kuipima imani yako. Imani yako ikoje kwake? Sawa? La kwanza, unaamini kwamba Mungu ni mtakatifu? Na kama Mungu ni mtakatifu, unaendaje kwake kabla hujatubu dhambi zako? Haleluya! Kama Mungu ni mtakatifu, unaendaje kwa Mungu kabla hujatubu dhambi zako? Unasubiri nini? Unasema uongo, unajiona mjanja, unaona ni sawa, ni kawaida tu, kila mtu anasema uongo. Unasengenya, unajiona ni kawaida tu. Unakasirika, una wivu wa kupita kiasi, unajiona ni kawaida tu, ni binadamu. Mimi ni binadamu tu bwana. Mimi ni binadamu tu bwana. Ni binadamu. Sasa ubinadamu wao utakuponza, kwa maana Biblia inasema hivi, vita vyetu si juu ya nyama na damu, ni juu ya mamlaka na roho zinazofanya kazi katika miili ya watu. Kama yule pepo amemwingia mtoto, mtoto anahangaika, anapata tatizo. Kadhalika mume wako ameingiwa na pepo, mke wako ameingia na pepo, watu wamekusemea maneno mabaya, biashara yako haiendi, kazi zako haziendi, afya yako haiendi vizuri. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Kuna watu wamekunenea mabaya, lakini Yesu yuko kwa ajili yako. Haleluya. Yesu yuko kwa ajili yako. Naomba umuone leo kwamba yuko hapa na hapo kituo cha matangazo leo yuko anataka azungumze na wewe. Haleluya. Akupe njia ya kudaka muujiza wako. Sawa? Mwanamke huyo anakuja, anamuona Yesu, ameshasikia habari za Yesu kwamba Anaponya, amefufua mpaka waliokufa. Amesikia, anasema japokuwa mimi ni Mkananayo, japokuwa mimi si wa kabila lake, sawa sawa, nitaenda tu bwana, nitaenda tu bwana, nitaenda hata kama nifukuzwa basi. Haleluya! Anasema nitaenda, nitaenda tu, hata kama atanifukuza basi nitaenda tu, hata kama akikataa basi nitaenda. Lazima uonyeshe nia ya kupokea muujiza wako. Haleluya! Yesu akasema kwamba heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Haleluya! Heri wenye njaa. Wewe una njaa, unaenda teti, naomba kidogo ya Mungu nibariki, nipate hela nyingi, mume wangu apate kazi, sijui mtoto wangu afaulu. Umeomba, lazima iwepo bidii. Bidii inayoonyesha kwamba kweli wewe unamtegemea Mungu, sio kwa maneno yako tu unafikia peke yake inatosha. No, lazima iwepo bidii. Kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa 6 inasema hivi: pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, kwa maana kila mwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yupo na anawapa thawabu wale wanaomtafuta. Kutafuta ni kazi. Sawa. Yesu akasema ombeni mtapewa, lakini hapo hapo akasema tafuteni mtaona. Haleluya. Maana kwenye kutafuta unahangaika, nimeweka wapi? Nimeweka wapi? Unahangaika. Sasa wewe uhangaiki. Uhangaiki. Lazima ujifunze kama Mungu amezungumza kwamba mwanadamu hawezi kuishi kwa mkate peke yake. Je, unaishi kwa kusoma neno la Mungu? Una tabia ya kusoma neno la Mungu? Usipokuwa na tabia ya kusoma neno la Mungu, unawekwa pembeni kama Mkananayo. Unaambia wewe, sikuja kwa watu ambao hawasomi neno la Mungu. Nikwambie ukweli, kwenye Biblia mwanamke mmoja walikuwa wametembelewa na Yesu. Sawa, wametembelewa na Yesu. Yesu akaenda kuwatembelea Mariamu, mmoja anaitwa Mariamu, mwingine anaitwa Martha. Sawa, wametembelewa na Yesu. Sasa mmoja akawa yuko busy jikoni anaandaa chai, anakanga mayai. Sawa. Mara sasa anashangaa huyu mwenzie yuko tu anakaa hapa anamsikiliza Yesu, stori za Yesu. Ai, stori za Yesu tamu kweli. Anasikiliza mpaka kanogewa stori, amesahau kwamba kuna kazi za jikoni. Kanogewa, sawa, kanogewa stori. Yule mwenzie kaya, wewe Yesu, uone mwenzangu ananitendea haki, amekaa tu hapa, mimi nahangaika jikoni peke yangu. Yesu akamwambiaje? Umepotea njia mama. Wewe ugali utakufa, mwili unashughulikia mwili peke yake, utakufa utaoza. Huyu anashughulikia mambo ya kiroho, kwa sababu vita alionayo sio juu ya nyama inayokula ugali, inayokula mayai. Vita yake ni juu ya mapepo. Kwa hiyo anakula neno la Mungu hapa limsaidia aweze kushinda nguvu za shetani ambazo ni zaidi ya nguvu ya ugali. Kwa hiyo anasema huyu amechagua fungu jema na wala halitaondolewa kwake. Haleluya! Unaweza kuona jinsi gani Mungu anamuonyesha, sawa, kwamba wewe umechagua kitu ambacho kinapita, chagua kitu ambacho kitadumu milele. Haleluya! Kwa hiyo jambo la msingi uonyeshe jinsi gani unamtegemea Mungu, unamtafuta Mungu kwa kusoma neno la Mungu mara kwa mara. Hapo Yesu tena siku nyingine mama yake na ndugu zake wamekuja wamemtembelea, wakamkuta Yesu anafundisha. Wakatuma mtu, kumwambieni mama yake yuko hapa na ndugu zake, kaka yake na wako hapa wanamhitaji, mwambieni. Yesu akamwambia, akawaambia wale waliotumwa, mama yangu ni nani, baba yangu ni nani, ndugu yangu ni nani? Ndugu zangu ni hawa ambao wamekaa hapa wanasikiliza neno la Mungu. Unaweza kuona Yesu ana majibu ya kisala. Yesu ana majibu ya kisala kweli, akasema acheni nao bwana. Acheni nao, hawajui kipaumbele cha Mungu ni nini. Acheni nao. Sawa, sasa sikiliza hicho. Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi ulitambua. Kwa hiyo utakuwa ni mataifa Mkananayo, utaambiwa wewe ni mbwa, kaeni huko nje. Sawa, kaeni huko nje, utaitwa mbwa. Sawa, kaa nje huko. Sawa, kaa nje. Umekosa nguvu za kiroho, unatumia nguvu za kibinadamu, haikutoshi katika vita vya kiroho. Kwa hiyo lazima ufahamu kwamba kuna vikwazo. Itakuja kazi, unaona kwamba lazima kwanza ufue nguo, sijui ufanye nini, uende kazini, lakini neno la Mungu linaweka pembeni. Hichi ni kikwazo, usipokiruka shauri lako. Lazima utoe kipaumbele kwenye neno la Mungu na kumtafuta Mungu. Kwa hiyo unasema niko busy sana, lakini muda wa kusoma neno la Mungu huna. TV utaangalia kwaya masaa matatu. Utaangalia tamthilia tufui, futui, utaangalia saa nzima. Lakini neno la Mungu huwezi kusoma saa nzima, lakini futui saa nzima unaangalia. Sasa sikukatazi kuangalia futui, lakini je, umetoa kipaumbele kwenye kazi za Mungu? Sawa. Kwenye mambo ya Mungu umetoa kipaumbele? Umeliombea taifa? Biblia inatuambia tuombee, tumuombee rais. Wewe umemwombea rais? Umekumbuka kuombea ndugu zako wote? Umekumbuka ambao hawajaokoka? Kwa hiyo ni jambo la msingi ufahamu kwamba lazima uvuke vihunzi. Itakuja hisia kwamba umechoka, endelea kulala, lakini amka uombe saa 11 asubuhi.
Kabla hujaenda kazini, amka uombe na kusoma neno la Mungu. Mwili unakwambia endelea kulala, unalala. Yesu amesema kwamba kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Kwa nini unaendelea kulala? Unamtii Yesu? Alafu unasema naomba Mungu anijibu. Jamani, wanaume wanachosha. Wanaume bwana siku hizi bwana, michepuko, utalia mpaka ufe. Shauri lako. Umemkataa Mungu. No. Kwa hiyo jambo la msingi ufahamu kwamba lazima uvuke viunzi vya kushinda mwili wako. No, ushinde mwili wako ili uweze kumfurahisha Mungu badala ya kujifurahisha wewe mwenyewe. Sawa? Twende kwenye Wakorinto. Wakorinto wa kwanza sura ile ya 9. Wakorinto wa kwanza sura ile ya 9. Wakorinto wa kwanza sura ile ya 9. Sawa. Sikiliza, naanzia mstari ule wa 22. Wakorinto wa kwanza sura ile ya 9 kuanzia mstari wa 22 sema, kwa wanyonge nalikuwa kama mnyonge ili niwapate wanyonge. Nimekuwa hali zote kwa watu wote ili kwa njia zote nipate kuokoa watu. Nami nafanya mambo yote kwa ajili ya Injili ili kushiriki pamoja na wengine. Je, hamjui ya kwamba wale washindanao kwa kupiga mbio hupiga mbio wote, lakini anayepokea tuzo ni mmoja? Pigeni mbio namna hiyo ili mpate tuzo. Na kila anayeshindana katika michezo hujizuia katika yote. Basi hao hufanya hivyo kusudi wapokee taji ambayo itaharibika, bali sisi tunapokea taji isiyoharibika. Hata mimi napiga mbio vivyo hivyo, si kama asitae; napigana ngumi vivyo hivyo, si kama apigae hewa, bali mstari wa 27 huo, sawa? Mstari wa 27, bali nautesa mwili wangu na kuutumikisha, isiwe nikisha kuwahubiri wengine, mwenyewe niwe mtu wa kukataliwa. Haleluya! Sasa hivi nautesa mwili wangu, sawa, najinyima ili niweze kuwa mtiifu kwa Mungu, ili niweze kumfurahisha Mungu, najinyima. Kwa lazima uvute kikwazo cha kushinda mwili wako. Haleluya! Yesu akasema kwamba mtu atakaye kunifuata aikane nafsi yake anifuate. Haleluya! Anasema mtu atakaye kunifuata aikane nafsi yake anifuate. Wewe hujaikana nafsi yako alafu unaenda kwa Yesu, unafuata nini? Wakati umeshapewa masharti. Haleluya. Unafuata nini eti unaenda kuomba? Oh, kwa jina la Yesu nakemea mapepo. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nafunga nguvu za giza. Nafunga kwa damu ya Yesu, unaomba, nafunga. Lakini muongo mkubwa. Umejaa usengenyaji, hasira, unanuna nuna ovyo. Unaenda kwa Yesu gani hata kama unaomba sijui nafunga nguvu za giza na hazifungiki kwa staili hiyo. Haleluya. Hazifungiki kwa staili hiyo, sawa? Kwa sababu umemwasi Bwana, adui lazima atakuandama. Imeandikwa kwenye Biblia. Twende kwenye Yeremia sura ya 50. Yeremia sura ile ya 50 mstari wa 7 uweze kuona. Yeremia sura ile ya 50 mstari wa 7. Yeremia sura ile ya 50 mstari wa 7. Kuna maneno yanasema hivi: watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea, wachungaji wao wamewapoteza, wamewapotosha milimani, wamekwenda toka mlima hata mlima kingine, wamesahau mahali pao pa kupumzikia. Mstari wa 7. Hii ilikuwa ni mstari wa 6, sawa? Huu ni mstari wa 7. Watu wote waliowaona wamewala, na adui zao walisema, sisi hatuna hatia kwa kuwala, kwa maana hao wametenda dhambi juu ya Bwana aliye kao lao la haki, yaani Bwana tumaini la baba zao. Anasema adui anapokushambulia na kukuumiza kupitia mume wako, kupitia mke wako, kupitia serikali, whatever, anasema sina hatia. Haleluya, sina hatia. Neno hilo limerudiwa kwenye Hosea sura ile ya 8. Hosea sura ile ya 8 limerudiwa hilo neno kuthibitishia kwamba usione Mungu adui, mambo uchumi umekaa vibaya, mambo yamekaa vibaya, ni kwa sababu umemwasi Bwana, hujatubia dhambi zako. No. Hosea sura ile ya 8. Hosea sura ile ya 8. Sikiza maneno haya, sema tia baragumu kinywani mwako kama tai anakuja juu ya nyumba ya Bwana, kwa sababu wamelihalifu agano langu, wameiasi sheria yangu. Watanililia, Mungu wangu, Mungu wangu, si Israeli tunakujua. Israeli ameyatupa yaliyo mema, adui watamfuatia. Nitarudia mstari wa pili. Nasema hivi, watanililia, Mungu wangu, sisi Israeli tunakujua. Israeli ameyatupa yaliyo mema, adui watamfuatia. Haleluya! Adui anaongeza spidi, anakufuatia kumalize. Kwa sababu gani? Hujatubu dhambi zako, huna ngao ya neno la Mungu ambao ni upanga wa Roho, huna.
Sasa unakwenda kwa Mungu kuomba msaada wa nini? Kwa hiyo ni jambo la msingi ufahamu kwamba lazima uwe na majibu mbele za Mungu. No, lazima uwe na majibu. Mwanamke huyu anaambiwa, sikutumwa kwa nyumba isipokuwa nyumba ya Israeli peke yao. Akajibu. Akaambiwa tena kwamba bwana, siwezi kuwapa chakula cha watoto kuwapa mbwa. Akasema bwana, hapana bwana, hata mbwa anakula makombo na mimi nataka makombo hayo nayataka. Haleluya. Unaweza kuona kwa ana ujasiri ndani yake. Sawa, kwa sababu amekuwa anamwaza Yesu kwa muda mrefu. Haleluya. Amekuwa anamwaza ndani ya Yesu kwa muda mrefu kwamba anaweza kunisaidia. Anawaza. Kwa imani ikajengeka ndani ya nafsi yake. Sasa uwezi ukajengeka imani ndani yako kama huna muda wa kutafakari neno la Mungu. Haiwezekani. Haiwezekani. Lazima uwe na muda wa kutafakari neno la Mungu ndipo imani yako inajengeka. Kwa sababu imani huja kwa kusikia. Biblia inazungumza kwenye Warumi sura ya 10 mstari wa 17. Imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Kristo. Kwa hiyo huyu dada alikuwa anasikia habari za Yesu. Akasema jamani, kweli Yesu anaponya mtu? Amefufua mtu. Akawa anatafakari hivi kweli kama ameweza kufufua mtu anashindwa. Kwa hiyo akawa anajengea imani. Kwa hiyo siku anaenda ana ujasiri. Sasa utakosa ujasiri kwa sababu huna neno la Mungu ndani yako. Huna neno la Mungu. Utakosa ujasiri, unababaika babaika, unakuwa mtu kulalamika tu. Huna ujasiri. Lazima ulishike neno la Mungu. Ukishika neno la Mungu unajua yote yanawezekana kwake Mungu. Kwa hiyo huwezi kubabaika. Haleluya. Kwa hiyo lazima ujenge tabia ya kusoma neno la Mungu mara kwa mara. Twende kwenye Wakolosai sura ile ya 3. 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 Wakolosai sura ile ya 3 kuanzia mstari ule wa 15. Wakolosai sura ile ya 3 kuanzia mstari ule wa 15 kuna maneno yanayosema hivi. Sikiliza maneno haya. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 15 hivi. Nasema hivi, na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja, na tena iweni watu wa shukrani. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, na mkifundishana kwa kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi na za rohoni. Haleluya. Sasa hivi neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu. Na kwa wingi. Sawa. Neno la ni upumbavu kwa Mkristo kwenda kanisani na kuomba na kutoa zaka lakini hana muda neno la Mungu. Ni upumbavu wa hali ya juu sana. Kwa sababu imeandikwa, hakuna msaada kwa mtu ambaye hajifunzi neno la Mungu. Zaburi ya 119 mstari wa 155. Zaburi ya 119 mstari wa 155. Soma maneno hayo na kusomea hapa kutoka kwenye Biblia yangu hapa. Mstari wa 155 nasema hivi, wokovu uko mbali na wasio haki, kwa maana hawajifunzi amri za Bwana. Hiyo ni Zaburi 119 mstari wa 155. Narudia tena. Wokovu umbali na wasio haki, kwa maana hawajifunzi amri zako. Haleluya! Yaani uko mbali, utapiga kelele, utaomba, utafunga mwezi mzima bure. Mabadiliko yao ni biashara haiendi, ndoa inaendelea kuwa na madudu mengi, sijui nini, masomo kama ni mwanafunzi masomoni na mama madudu yanakuwa mengi, walimu wanakuandama, walimu wanakutongoza, vitu vyote hivyo vitakuja kwako. Kwa sababu gani? Huna muda na neno la Mungu. Tuendelee, Zaburi hiyo hiyo 119 mstari wa 155, sorry, mstari wa 165. Tumetoka 155, tunaruka mstari tunaingia mpaka mstari wa 165. Sikiliza hivi. Wana amani nyingi waipendao sheria yako, wala hawana la kuwakwaza. Haleluya. Wana amani nyingi waipendao sheria yako, wala hawana la kuwakwaza. Wewe unakazwa, unakosa na maneno ya watu, watu wanasema sijui hivi, unakwaza, unakazika, unakosa raha, una amani kwa sababu watu wanasema wanakusema, au wanamsema mume wako, au wanasema mke wako, au wanasema watoto wako, au wanasema mambo mabaya juu yako. Haikuhusu hiyo. Mwangalie Mungu, haleluya. Mwangalie Yesu aliyekufa msalabani kwa ajili yako, haleluya. Huyu anayekusema vibaya hajakufia msalabani, haleluya. Hajakufia msalabani anayekusema vibaya, anayekuonea wivu, anayekutilia fitina, hajakufia msalabani. Mwangalie Yesu na utubu dhambi zako leo, haleluya. Utubu dhambi zako, mkaribishe Yesu katika maisha yako, aanze kufanya kazi leo, uone muujiza utakavyotokea. Nimeona miujiza ya Mungu mingi sana katika maisha yangu.
Kwa hiyo nakupa ushuhuda wa kweli, sikukupa hadithi za paka na pale. Nimemuona Mungu akitenda mambo mengi ya ajabu katika maisha yangu, na ndio maana nakushuhudia kwamba uwezekano wa kupata muujiza upo. Haleluya! Yesu ni yule yule jana, leo na hata milele, hajabadilika. Sasa unachoshwa na nini? Unasumbuliwa na nini katika maisha yako mpaka unamwacha Mungu anayetenda miujiza kwa watu wanaomwamini? Unasumbuliwa na nini? Ni kwamba kwa sehemu kubwa, sawa, unaangalia sana sana mwili wako. Unaangalia sana sana mwili wako, itakuchosha. Unafuata kwa sababu akili yako haina neno la Mungu, huna nguvu za kupingana na mawazo ya kishetani yanayoingia ndani ya akili yako. Huna nguvu. Sawa, twende kwenye Wagalatia sura ile ya 6. Wagalatia sura ile ya 6 uone watu wanavyochoka na kulegea, alafu bado wanasubiri kwamba Mungu atawasaidia wakati wameshachoka wao wenyewe. Sawa, Wagalatia sura ile ya 6. Wagalatia sura ile ya 6 kuanzia mstari wa 6. Wagalatia sura ile ya 6 kuanzia mstari wa 6 inasema hivi: mwanafunzi na amshirikishe mkufunzi wake katika mema yote. Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi. Kwa kuwa chochote anachopanda mtu ndicho atakachovuna. Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele. Tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Kwa hiyo kwa kadri tupatavyo nafasi, na tuwatendee watu wote mema, na hasa jamaa ya waaminio. Haleluya! Anasema hivi, usipochoka utavuna. Wewe usiusikilize mwili, unapanda kwenye mwili, panda kwenye roho kwa kusoma neno la Mungu, kutafakari neno la Mungu, kuimba nyimbo za Mungu. Wengi sana wamekuwa ni mabingwa kusikiliza kwaya kwenye TV au kwenye redio, lakini wao wenyewe kuimba kwa vinywa vyao huo muda hawana. Wengi, pamoja na wachungaji na walokole wengi wanaojifanya kwamba wao ni watakatifu sana, wanao muda wa kusikiliza kwaya, lakini muda wa kuimba wao wenyewe sifa za Mungu, kuimba tenzi hawana. Lakini bado wanasema kwamba Mungu atatusaidia. Mungu anahitaji ibada, kumwabudu katika roho na kweli, sio kusikiliza kwaya. Makanisa mengi kwaya ndio zinazoimba, watu wanakaa tu wanaangalia. Sawa, makanisa mengi yaani watu wamekaa tu yaani kama vile wameenda kwenye tamasha. Kama vile wameenda kwenye tamasha. Wanakaa kuimba wao wenyewe hawaimbi. Inashangaza sana. Hizi ni ibada za aina gani hizi? Hizi ibada za kidunia. Unaenda kumwangalia Diamond. Wanakwaya wenyewe ndio hivyo tena, wenyewe wanapeana mimba wenyewe kwa wenyewe. Au hao walokole wanakwaya wanapeana mimba wenyewe kwa wenyewe. Lakini eti unaenda pale nakaa wanaimba kwaya. Wakristo wenyewe hawaimbi. Inasikitisha sana kuona yaani wachungaji wengine vipofu. Wewe Wakristo wako hawaimbi, naimba kwaya peke yake. Unasema unamwabudu Mungu. Mungu gani? Watu hawakuja kumwabudu Mungu, wamekuja kwenye tamasha. Wamekuja kwenye tamasha. Kwa jambo la msingi, ni jambo la msingi watu wajifunze kumtafuta Mungu kama anavyotaka kutafutwa. Sio mnafanya mambo ya kubahatisha. Sio kwa sababu unaona mambo ni magumu ndio uone kwamba Mungu hafai. Mungu anafaa bado. Namalizia kitabu cha Habakuki. Habakuki sura ile ya 3. Habakuki sura ile ya 3. Habakuki sura ile ya 3. Kitabu cha Habakuki sura ile ya 3. Nasoma kuanzia mstari ule wa 17. Sikiliza mtu aliyekuwa anajua kumwabudu Mungu anasema hivi. Maana Habakuki 3:17. Maana mtini hautachanua maua, wala mizabibu hamtakuwa na matunda, taabu za mizeituni itakuwa bure, na mashamba hayatatoa chakula. Zizini hamtakuwa na kundi, wala vibandani hamtakuwa na kundi la ng'ombe. Walakini nitamfurahia Bwana, nitamshangilia Mungu wangu wa wokovu wangu. Yehova aliye Bwana ni nguvu zangu. Yeye huifanya miguu yangu kuwa kama ya kulungu, naye ataniendesha katika mahali pangu palipoinuka. Haleluya! Tarudia maneno hayo. Maana mtini hautachanua maua, wala mizabibu hamtakuwa na matunda. Taabu za mizeituni itakuwa bure, na mashamba hayatatoa chakula. Zizini hamtakuwa na kundi, wala vibandani hamtakuwa na kundi la ng'ombe. Walakini Nitamfurahia Bwana, nitamshangilia Mungu wa wokovu wangu. Yehova aliye Bwana ni nguvu zangu, yeye huifanya miguu yangu kuwa kama ya kulungu, naye ataniendesha katika mahali pangu palipoinuka. Una mahali pako palipoinuka pakupokea muujiza, parukia hapo. Haleluya! Mshaona eh? Urukia muujiza wako, lakini mfurahie Bwana japokuwa unapitia magumu, mtukuze Bwana, imba bado, Mungu yu mwema. Haleluya! Mungu yu mwema, haleluya, Mungu yu mwema. Haleluya. Haya ni mambo ambayo unapaswa uyafanye ili Mungu aione imani yako kwamba kweli wewe huishi kwa kufuata mwili, unaishi kwa kufuata Roho ambaye ni Roho Mtakatifu. Na Mungu akubariki kwa kusikiliza kipindi hiki. Unaweza ukaangalia vipindi vya wiki iliyopita kwenye YouTube. Channel yangu ya YouTube inaitwa Doctor, na sorry, channel yangu ya YouTube inaitwa Kutubu, sorry, Kufanikiwa Tubu. Channel yangu ya YouTube utaipata kwenye YouTube inaitwa Kufanikiwa Tubu. Utakutana na mahubiri ya siku zilizopita. Na Mungu akubariki sana. Asante sana kwa kuchagua redio hii. Nikutakie Jumapili njema. Kwaherini.